Kuna hii aina mpya ya utapeli ambayo imeingia kwa sasa hivi mjini, na inawezekana kuna baadhi ya wasanii ambao wameshawahi kupigwa au Kitale ambaye yeye anatolea ufafanuzi kwenye hili, inawezekana ameshawahi kupigwa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kitale ametolea mambo mengi sana juu ya utapeli ambao unawezekana unafanyika au kwake yeye pia ushawahi kumkuta na au baadhi ya wasanii umeshawahi kuwakuta. Hapa amefunguka mengi sana ndani ya hii video. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na tafu kubwa na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia, lakini pia kuletea katika nchi zote za Afrika Mashariki, kwa maana ya kwamba Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Ofisi zao zipo mtaa Uhuru na Msimbazi, Kariakoo. Fika pale kwa ajili ya kujipatia huduma hiyo kwa gharama nafuu, lakini kwa ubora ulio juu sana. Lakini pia Sit Movie, hawa ni wataalam kweli kweli, wanauza movie za kwa njia ya online. Ukiwa kokote ulipo wanakuuzia movie hata nje ya Tanzania na Tanzania pia wanakuuzia movie. Ofisi zao zinapatikana Tabata Mwananchi mtaa wa Magengeni na Tabata Kimanga mtaa wa Mandela Juu. Ukihitaji huduma hiyo watafute hawa Sit Movie kupitia Instagram, pia wanapatikana. Sasa kitu ambacho Kitale amekiongea hapa au amefunguka hapa ni kwa urefu sana. Ametolea ufafanuzi juu ya mengi ambayo inawezekana wewe uyafahamu mtazamaji, lakini pia inawezekana wasanii wengi hawayafahamu. Yeye ametolea mfano kama kitu ambacho kinawezekana kutokea, kwa maana kwamba mtu anakutafuta wewe kama msanii ukiwa na rafiki yako nje, yani kwa maana kwamba anakwambia mimi shabiki yako nakukubali na kupenda, lakini sasa nina zawadi zako, kwa maana kwamba anakwambia ana zawadi kama PC, ana simu, ana labda PS mfano, anakwambia nina zawadi zako, nataka nikutumie, mimi niko nje nataka nikutumie. Hivyo anafanya process nyingi sana. Sasa hapa mimi nakuwekea hii video umsikie namna Kitale ambavyo alikuwa akifunguka na kutolea ufafanuzi juu ya utapeli huu ambao vijana wapo hapa hapa Dar es Salaam Tanzania. Yeye kwa mujibu wa Kitale amesema hivyo, inawezekana pia wapo Mwananyamala ndo amesema hivyo. Usikilize alafu mimi nitarudi.
Ni akili ndogo tu ambayo inatumika hasa kwa wale wenye tamaa. Unaweza kukuta mtu akakutafuta labda DM, mkachati mara mkaa marafiki, akakwambia labda yeye anatokea Marekani au nchi nyingine yoyote ile. Aidha labda hasa kwa sisi wasanii, anaweza akakwambia anapenda kazi zako, anapenda maisha yako, yani wewe ni fani wake mkubwa kwelikweli. Kwa hiyo kuna zawadi anataka kukutumia. Zawadi gani? Katika maongezi yenu mnaongea labda anakutumia kompyuta, yani vitu vya thamani thamani. Sasa kutokana na wewe una tamaa, unapenda kitonga, unaanza kujirahisisha, yani unaona kama yani umetusua, yani kama da, na fansi wangu mmoja huyo yuko labda Canada huko, amenitafuta, ameniambia ananiagizia kompyuta, anakutumia mpaka picha kompyuta, bwana hii hapa, hii hapa nini, labda kama ni visimsimu nini, yani vitu yani ambavyo kwa sababu unapewa wewe unachukulia mtelezo. Sasa hapo kwenye mtelezo, yule mwamba anakwambia bwana nakutumia kesho. Kesho kweli anahangaika na kuonesha mpaka mzigo jinsi alivyouandaa, unapokwenda unakwenda kwa nani, unamtumia jina lako, kila kitu, yani namna ya kusafirisha, labda anatuma kwenye ndege labda nini, labda silent nini nini hivyo yani. Baada ya hapo anakwambia bwana, safari ndege inatoka kesho. Wewe unakaa unasikilizia kesho bwana, kweli ndege ile inatoka, na wewe unajua kabisa ndege fulani inatoka muda fulani katika research zako na wewe labda na kweli unakuta ndege aliyokuambia inatoka muda huo huo. Sasa baada ya kukaa kama kesho yake unakuta kwenye simu yako inaingia namba nyingine. Ikiingia namba nyingine anakupigia halo halo, we ndo Amazon labda, we ndo Barnaba. Nimewataja watu ambao wanapenda kitonga, we Lavalava. Sema ndo mimi bwana, kuna mzigo wako umetumwa kutoka Canada na mtu fulani fulani. Bwana kweli hivi na hivi. Sasa huyu ametuma amekosea ndege, ametuma kwenye ndege ambayo labda inakuja Rwanda au Zambia au Kenya.
Amekosea. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Sasa hapa utaratibu kutokana na ndege haiji huko, huyo amechanganya. Labda tuangalie ndege ambayo inaweza ikatoka hapa mathalan labda Rwanda au hapo Kenya au Zambia, tujue kosti zake, halafu tutakwambia, au mimi nampigia yule aloagiza tujue kama atume hiyo hela ili nikusaidie kufanya nini, yani kukuwekea kwenye hiyo ndege ambayo inakuja huko. Afu anakata simu. Akata simu wewe utajifanya una machale, utaona huyu ananiendesha. Utarudi kwa yule ambaye mshikaji wako, kakako, brother, manyoko. Unampigia, hey bro, bwana kuna mtu kanipigia hapa ananiambia ndege uliotuma umekosea, sijui hivi na hivi na hivi. Nimekosea, yani nimekosea vipi wakati ndege hiyo ndio inakuja Tanzania? Hamna bwana, sijui hivi na hivi. Anajifanya anaangalia nini, anambia da, kweli bwana, nimekosea sasa, mimi niko kazini. Yeye kwani anasemaje? Wewe unaanza kumhadisia, ukasema anaangalia sijui kama kusafirisha kutoka hapo labda Kenya kuja Tanzania cost yake ni shilingi ngapi? Kudadadeki. Basi sawa, sidhani kama kutakuwa kuna cost kubwa. Kama itakuwepo nakutajia hela ndogo tu, 70,000 au laki au 150,000 hivi. Sasa mimi niko kazini sasa hivi, sasa sijajua utaratibu upoje na hiyo ndege inatoka saa ngapi, ila kama au muulize kwanza alafu tujue mimi nitafanyaje. Wewe unarudi kwa ule mwamba, mpenzi wako sehemu moja tu labda. Au kaka, yaani umetoka kumpigia kaka huyu, yani kama ni nguo, sio nikuelewesheje? Yaani watu wako pamoja, wewe unachukua kaka, kwani cost bei gani? Jamaa, bwana cost hapa bwana, nimeulizia ameniambia 100,000, afu ndege yenyewe inaondoka, anakutajia kama dakika 15 au 20 mbele. Inaondoka dakika 20 hivi. Basi bwana nakupigia. Unakata unarudi kwa blaza yako. Kaka, kasema 100,000 afu ndege yenyewe atakaiondoke dakika 15. Akamwambia aya, mimi niko ofisini sasa, kama una laki wewe mtumie, kwa sababu mimi hiyo nimekuletea kama zawadi. Nikitoka ofisini nitakutumia hiyo hela ambayo wewe unamtumia wewe ili asafirishe kwenye ndege. Kuna dadeki hapo ndo unapoanza kuingia kwenye simu yako, kama una hela unamtumia yule, kama huna unaenda kukopa. Ukishatuma wakishahakikishana bwana hela imefika. Iye, kila ukipiga simu, kila ukipiga simu, alhamdulillah tunashukuru. Acha tamaa matako eh. Rafiki yangu yuko Canada, Canada. Watu wako Mwananyamala wamejifungia geto.
Nafikiri utakuwa umemwelewa hapo namna ambavyo Kitale amefunguka. Amemtolea mfano Lavalava au Barnaba. Sijajua ni ana ukaribu nao au ni miongoni mwa watu ambao walifanywa hivi, lakini yeye ameamua kutolea mfano huo. Wewe una maoni gani kwa hichi ambacho amekizungumza Kitale? Ushauri wako ni upi kwenda kwa wasanii ambao hawafahamu juu ya hili? Andika kwenye comment hapo chini, lakini pia niambie wewe, utapeli huu ulikuwa unaofahamu? Kama ufahamu pia andika kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Chuo cha uandishi wa habari UBA ndio ambacho kinatupa nguvu. Ujiji Broadcasting Academy kipo Kigoma mjini. Kama unataka kuwa mwandishi bora wa habari, fika pale kujipatia elimu ya uandishi wa habari iliyo bora, lakini kwa gharama nafuu, lakini pia iliyo na kiwango kizuri zaidi. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV ya kiburudani.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za Za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya tatu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.